Muda so mrefu nimepita kwenye akaunti ya kocha wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi. Mwanzo aliandika ni kocha Young Africans, lakini amefuta kocha wa Young Africans na ameacha tu coach. Nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Friji Bovu ama David Pasco. Kubwa zaidi ni kujua nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans. Je, Miguel Gamondi ndo bye bye ama Miguel Gamondi nini ambacho kinaendelea? Kabla sijazungumza na David Pasco, asante kwa Tanais Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Options zipo mbili, chukua namba yao wapigie, kwa maana wakuelekeze ofisini kwao hapo Mabibo Hostel ukachukue, ama upige simu wakuletee popote pale ulipo. Wao hayo yote wanayafanya. Sasa twende kusikia nini ambacho kimemkuta Miguel Gamondi mpaka kubadilisha kwenye akaunti yake ya Instagram, na je, ni hivyo tu ama tayari mambo yanaenda kuisha? Friji Bovu.
Bana, uko vizuri?
Yes, muda mrefu hatujaonana ndugu yangu.
Ah, si muda kidogo, mambo alikuwa mengi mjini, mambo alikuwa mengi mjini, na sasa tuko sawa sawa, kila kitu kiko vizuri.
Ndio. Yeah. Yes.
Yes.
Umepita Instagram muda sio mfupi, muda sio mrefu.
Ah, nimepita Instagram na of course ndio kazi yangu mimi, nikwambie tu na kesha Instagram.
Okay.
Mimi maisha yangu yote ni kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukinikosa mtaani ujue mitandaoni huku unikosi. Pita Instagram kidogo pale kwenye David Pasco, utakuta nimeposti kitu, utakuta tumecharulana na watu, tunaelekezana mambo ya kimpira na maisha mengine. Kwa huko niko busy sana hadi saa 8 ya usiku, saa 9 za usiku kila siku nazungumzia masuala ya kimichezo. Na nimeona jana pia Miguel Gamondi hiyo jana alifuta utambulisho wake. Wao wanasema pale kwenye bio yake aliondoa utambulisho kwamba official coach of Young African Sports Club Miguel Angel Gamondi, kwa sababu hapo awali ule utambulisho ulikuwepo.
Ndio. Ndio.
Unajua kama utambulisho hapo mwanzo haukuwepo basi tusingekuwa na doubt sana, lakini ule utambulisho ulivyofutwa tukaanza kupata walakini. Mara baada ya kupata walakini tukaanza kufuatilia vyanzo vyetu vinasemaje vya ndani kuhusiana na Miguel Angel Gamondi kwamba je, kufuta utambulisho wake kwenye bio kunamaanisha kwamba Yanga wana mpango wa kuachana naye? Je, kuna mazungumzo gani yanaendelea baina yake na uongozi wa juu wa klabu ya Young Africans kwa mustakabali mzima wa yeye kusalia au kuondoka, ama kuna kitu gani ambacho kimemkwaza mpaka yeye aamue kuondoa ule utambulisho kwamba ni official coach wa Yanga?
Yes. Yeah.
Hapo ndiko ambako nikaja na majibu ya kutosha. Kwa hiyo leo nina majibu ya kutosha.
Hapo kwenye majibu hapo ndo tunapataka sasa hapo.
Unapata wewe majibu?
Yes, kwenye majibu hapo ndo tunapataka.
Taarifa zinasema Miguel Gamondi mara baada ya mechi ya Tabora United aliitwa kwa ajili ya kufanya kikao kifupi kwamba maendeleo ya klabu yao na nini na kuwaje wanafungwa goli 3 na Tabora na kwa nini Kibwana Shomari hachezi badala yake anacheza Dennis Nkane. Lakini kocha hakutokea kwenye hicho kikao ambacho viongozi walikihitaji hicho kikao kwa ajili ya kuwekana sawa ili wajue sehemu gani kuna shida ili waweze kuziba ufa mapema. Lakini Miguel Gamondi kwa utashi wake na naambiwa kwamba ana kiburi sana, hakwenda, hakutokea kwenye hiko kikao na akapuuzia.
Mwamba kumbe jeuri.
Jeuri sana, ni jeuri sana.
Wa Argentina, jeuri kawaida yao.
Na yes, Argentina ni wajeuri sana. Pale ambapo wanaona kabisa kuna baadhi ya vitu haviendi sawa, kuna hiyo changamoto.
Yeah.
Lakini kuna vitu vingi sana nyuma pazia ambavyo vinaendelea, na Friji Bovu always inafuatilia vitu vigumu sana.
Sahihi.
Ukishakuwa jasusi haulali, lazima ufuatilie vitu ndani uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea.
Kabisa.
Na nimebaini vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vipo vinaendelea vinasemwa sasa hivi chini kwa chini ni kwamba kwanza, Miguel Gamondi, matokeo mabaya haya ambayo yanaendelea mfululizo pamoja na kupoteza mechi na mwenendo wa timu yao kwa ujumla, hizi mechi mbili zimekuwa sababu ya Yanga kutaka kumla kichwa, lakini pia mwenendo wa klabu yao kwa maana timu jinsi ambavyo inacheza kwa sasa, performance ya timu sio nzuri, timu inacheza chini ya kiwango.
Ndio.
Lakini pia ameshindwa control dressing room, kwa maana kwamba pale kwenye room, chumba cha kubadilishia nguo ameshindwa control, amekuwa mkubwa kuliko mtu yoyote.
Ndio.
Lakini habari zilizopo ni kwamba pia mwamba huyu Miguel Gamondi hashauriki na haambiliki chochote, hakuna ambacho unaweza ukamwambia na ukamshauri. Kingine nilichopenyezewa ni kwamba mwamba huyu Miguel Gamondi hana maelewano mazuri na benchi lake la ufundi kwa ukubwa wake. Yeye maelewano yake mazuri ni yeye na kocha msaidizi Musa Ndawa, huyu Msenegali huyu, ndio wana mazungumzo mazuri na Wao ndo wanaongea, lakini kocha wa viungo, kocha wa makipa wote hawana maelewano mazuri.
Mwamba huyo. Kutoka Senegal. Yes.
So inaonekana ni wazi kuna mpasuko mkubwa sana ulianza chini chini kwa klabu Young Africans tangu msimu unaanza, na mwisho wa siku ndo haya yanayopelekea matokeo mabaya, kwa sababu wamepoteza dhidi ya Azam FC, lakini pia wakipoteza dhidi ya Tabora United goli 3-1, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mara ya mwisho Yanga kufungwa goli 3 ilikuwa ni Januari 15 mwaka 2020. Walifungwa na Kagera Sugar Super Nkurukumbi ile mechi, na
Hapo inabidi tumalizie tuseme kwenye ligi.
kwenye ligi kuu. Yes. Kwenye ligi kuu Yanga kupoteza ilikuwa 2020 tarehe 15 Januari. Memory card yangu haijachafuka, iko sawa sawa kabisa, memory ya FRIJI BOVU.
Kabisa.
Lakini kuanzia hapo Yanga hajawahi kupoteza goli 3 kutoka kwa timu yoyote ile, sio Simba, sio Azam, sio nani.
Yes.
Ni 2-1 kama ambavyo ilikuwa kwa EF, lakini pia kama ilivyokuwa kwa Azam FC, lakini Simba ile 2-0 haikutokea kufungwa na timu ya kati goli 3. Kwa hiyo kuna misukosuko na maelewano kutokuwa mazuri baina ya benchi la ufundi, dressing room kutokosa mtu sahihi, lakini pia hata wachezaji namna ambavyo wanacheza kwa kujivuta sana. Sasa ukiyakusanya yote hayo yanapelekea Yanga kukaa kikao kizito kumjadili kocha huyu ili kuweza kumpa stahiki zake anazostahili, kwa sababu ana mkataba wa mwaka moja aliongezewa na Young Africans, na Yanga wakajimwambafai sana kwamba huyu tumemwongezea mkataba kwa sababu yeye anaitaka Yanga, lakini pia project ya Yanga, lakini pia wachezaji wanamvutia. Kwa hiyo yote hayo ukiyakusanya pamoja ndipo ambapo unasema kwamba Young Africans wakaona sasa ni muda mwafaka wamwite chini Miguel Gamondi, wakae naye waweze kuzungumza kwamba inakuwaje haya yote, kwa nini yanatokea ndani ya klabu. Lakini kuna taarifa zingine ambazo nimepenyezewa za kikachero pia. Unajua Friji Bovu na vitu vingi sana, kwamba Miguel Gamondi yeye ndo aliyosambaratisha kambi.
Hizo sasa. Elewa.
Unajua Yanga mwanzo walikuwa wanakaa kambini, wachezaji walikuwa wanatokea kambini, kwa maana Avic Town, na ile wachezaji kufanya mazoezi kila kitu na mambo yote wanamaliza kambini ili kuweza kwa control pia wachezaji na mambo kama hayo.
Kwa maana Vic Town.
Lakini Miguel Gamondi aliruhusu wachezaji watokee majumbani mwao, yaani kila mchezaji atokee nyumbani kwake ndio aje kucheza.
Mambo ya kizungu.
Mambo ya kizungu hayo. Kunakumbuka Chama alishawahi kuongea hilo neno kwamba yeye miongoni mwa vitu ambavyo havipendi kwenye maisha ya soka hapa Tanzania ni ile kuwekwa kambini kama watoto wa shule. Hapendi kabisa kuwekwa kambini kama mtoto wa shule. Yaani yeye anapenda ile kwamba anatokea nyumbani kwake, anajicontrol, anaenda uwanjani kucheza mpira.
Sahihi.
Muda wa mazoezi ni muda wa mazoezi, muda wa mechi muda wa mechi. Sasa hicho ndicho ambacho Gamondi akaja kuintroduce katika msimu huu wa ligi. Wachezaji wengi wanatokea nyumbani, sio kambini tena. Sasa mbaya zaidi ni kwamba mechi dhidi ya Tabora United, Yanga hawakutokea kambini.
Okay.
Wachezaji walitokea majumbani mwao. Wamefika kambini tarehe 6 kuelekea mechi ni tarehe 7. Wachezaji kama uliona hawana fitness ya kutosha ile mechi.
Sahihi.
Wachezaji wanatembea uwanjani, hawako physique. Wanakata pumzi, wanakata nishati, wachezaji wanaumia misuli. Hata ile Ziandambwile kuumia misuli ni kwa sababu pengine ni issue hiyo ya wachezaji kutokufanya mazoezi ya kutosha.
Hakufanya recovery.
Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa Miguel Gamondi alibadilisha Yanga akaiweka mkononi kwamba yeye ndo kila kitu, akafanya maamuzi. Lakini pia yote hayo yanafanyika mpaka sasa hivi taarifa zilizopenyezewa ni pamoja na CEO wa klabu hiyo Andrew Mtine pia amewekwa kitimoto.
Ndio. Andrew Mtine. Ah, sasa kosa lake nini?
Hauwezi kocha akakupangia kitu cha kufanya. Yaani haiwezekani kocha anaamua wachezaji watokee nyumbani wasikae kambini na we CEO ukashindwa kuzuia hiyo hali kutokea. CEO yeye ndo anayetoa mandate kwamba leo wachezaji wanatakiwa wawe kambini, wachezaji wanatakiwa waende makwao. CEO yeye ndo anatakiwa atoe hiyo mandate, sio kocha tu kusema naye wachezaji inabidi watokee huko. Sasa kuna bondi gani ya CEO na Miguel Gamondi kukubaliana wachezaji watokee nyumbani wakati kuna mechi nyingi zinakuja na Yanga amepoteza dhidi ya Azam FC? Sababu ukipoteza dhidi ya Azam FC, Yanga ilikuwa inabidi wa come back stronger, waje imara zaidi waweze kupata matokeo. Wanapopata matokeo wanarudisha mashabiki kwenye morali ya kwenda uwanjani. Kama unafahamu mechi ya Tabora United Young, mashabiki hawajaenda. Mashabiki hawakuwa wengi uwanjani.
Sahihi.
Mashabiki wameenda pale wengi tu, wachache sana ndio wako pale. Sana sana watu wa Chamazi, Mbagala huko. Ila mashabiki wa Yanga huwa wanajaza ule uwanja mpaka nje, lakini hawakuwa uwanjani. Kwa nini? Walipoteza dhidi ya Azam FC. Sasa wanapoteza dhidi ya Tabora United, unategemea utapata mashabiki tena? Uwanja wenyewe watu 5,000, sio 6,000, 7,000 ile. Watu hawajai pale, sio?
Kabisa.
Sasa badala wachezaji wakae kambini ili watengeneze uimara wa timu kuelekea mechi dhidi ya Tabora United, unaruhusu tena wachezaji waende majumbani, watokee majumbani, alafu unakuja tarehe 6, tarehe 7 mechi. Ni kitu ambacho Andrew Mtine CEO wa klabu ya Yanga pia amewekwa kitimoto, anaulizwa maswali kwamba kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama itatokea Gamondi ataondoka, Andrew Mtine pia atafuata.
Ndio.
Za kikachero hizo ambazo ninazo tayari, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanyika ndani.
Okay.
Uongozi ulikuwa unaangalia tu mchezo unaoendelea. Ni sasa viongozi imebidi washtuke mapema zaidi kabla mambo hayajaharibika.
Yes.
Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba bahari kwa upande wa Yanga, bahari imechafuka, ni kweli, sio uongo.
Okay.
Unajua kuna watu wanaweza wakawa wanasema labda wa Yanga wanatengeneza trending na nini ili wakiki na vitu kama hivyo.
Trending.
Lakini kiusema kweli bahari ni kweli imechafuka pale Yanga, maelewano hakuna between uongozi wa klabu lakini pia na benchi la ufundi. Waliachia mamlaka benchi la ufundi na benchi la ufundi likashindwa kutumia hayo mamlaka, wakaenda mbali zaidi, wakaenda beyond na leo wameharibu. Anaulizwa kocha why Nkane anacheza nafasi ambayo si ya kwake, sio natural position. Yule ni winga, why anacheza juu na Kibwana yupo, why Kibwana acheze? Kuna shida gani? Kocha hataki kwenda kuongea wala hataki kwenda.
Labda afiti kwenye mfumo.
Afiti vipi? Alikuwa anacheza yeye, alikuwa anapishana na Okwasi yule. Alikuwa anapishana na Juma Shaban, alikuwa anamweka hadi benchi Juma Shaban Soda Bemba, lakini kutokumchezesha natural position yake na apewe nafasi kabisa, inaonekana kocha alikuwa na yeye pia ana mambo yake nje ya uwanja.
Yes.
Sasa kutokana na mrundikano wa mambo yote hayo, Yanga wana plani kuachana na Miguel Gamondi pamoja na kocha msaidizi kwa maana Musa Ndeo.
Kikachelo hiyo.
Hizo ni za Kachero tunazo hapa na hadi mpaka sasa hivi kinachoandaliwa ni barua tu ya thank you na kulipwa, kwa sababu unapovunja mkataba lazima mlipe pesa.
Ndio.
Mbuka mwamba ndo kwanza hata nusu msimu bado, ndo kwanza mechi ya 10.
Barua inaweza kaandikwa na afisa habari.
Kwa hiyo barua inayotengenezwa, CEO anaweza kaondoka, lakini sio labda sasa hivi, lakini CEO pia anajadiliwa.
Maana DCO naye si ndani huko.
Sasa mambo yanaendaenda hivi, CEO anaonekana pia alishindwa kufanya kazi yake.
Okay. Ndio.
Sasa wakati hiyo barua inaandaliwa, Yanga pia wanaandaa mpunga kwa ajili ya kumpatia. Unapovunja mkataba lazima umlipe pesa nyingi.
Ndio.
Kama tu alikuwa na kiburi, jeuri na nini, wewe unafikiria kuvunja mkataba atataka shilingi ngapi? Atataka mkwanja mrefu kulingana na Yanga wanavyotaka kuachana naye.
Master tena. Ndio.
Lakini nimepewa story kwamba huenda akaondoka na kocha msaidizi Musa Ndao ambaye ni Msenegali, na kama ataenda kwenye klabu nyingine basi anaweza akaenda naye kama kocha msaidizi. Hawa jamaa ndio watu pekee wanaoelewana, ila hawaelewani na wengine zaidi. Yeye na Musa Ndao kocha msaidizi ndio wanaelewana. Ukiona akiwa yuko kwenye demarcation zone uwanjani, Musa Ndao yuko pale nyuma yake anatoa maelekezo.
Watu ukimuona tu mwamba akasimama.
Yuko ukiona tu Musa amesimama ujue hapa hatari tena, mkali yule hatari. Sasa habari nilizonazo, kocha huyu Miguel Gamondi alikuwa anawaniwa na timu nyingi sana.
Ndio.
Hata wale Kaizer walikuwa wanamtaka. Lakini stories zilizopo ni kwamba JS Kabylie ya pale Algeria inapanga kabisa kumpata Miguel Gamondi.
Ndio.
Hata kabla Yanga kufikiria kuachana naye, tayari wale JS Kabylie walikuwa tayari wana mpango na Miguel Gamondi.
Wana Benfica lakini. Ndio.
Wanataka kuachana na Black Benchika kwa sababu matokeo sio mazuri. Tangu amechukua ile timu mpaka sasa inasuasua kweli kweli. Na amepewa mechi mbili au mechi tatu kuangaliwa. Na akizingua ina maana walikuwa na mpango wa kuachana naye. Sasa je, wanamuona Gamondi tayari yuko mjini, anaachwa na Yanga Afrika. Wanafikiria wafuatilie mitandao, wanafuatilia sana Algeria sasa hivi, na sisi ni pua na mdomo.
Sahihi.
Sako kwa bako. Yaani hawa jamaa Warabuni sasa hivi wanaangalia Tanzania kuna nini. Kwa hiyo ni rahisi zaidi Miguel Gamondi kupata timu haraka iwezekanavyo bila kuwa na tabu.
Okay.
Unapofundisha Yanga na Simba ni rahisi zaidi kupata chimbo sehemu zingine, lakini kwa maisha ambayo Gamondi aliyapata hapa Tanzania, sana sana Dar es Salaam, kwake yeye najua kabisa wazungu wengi au watu wenye ngozi nyeupe mara nyingi huwa wanapenda sana kunyooka, wanapenda hivi mstari. Sasa kwetu mpira wetu haupendi haya mambo. Mpira wetu unataka kona kona nyingi sana, kupewa maneno bana, mpange fulani fanya hivi, ndio mpira wetu unataka. Hii Gamondi inawezekana yeye alikuwa amenyooka sana, lakini hata kama alikuwa na mambo yake nje, lakini amenyooka sana. Sasa raha alizokuwa anazipata, anapenda sana kwenda club, anapenda sana kuimba manyimbo ya Bongo Flava, anapenda ku hang out. Bongo ndio sehemu pekee ambayo inawapa raha makocha na wachezaji wengi wa kigeni. Ndio maana watu wengi wakija hapa wana enjoy sana. Sasa anatoka hapa ataenda kupata maisha haraka iwezekanavyo, anaenda kuvuta mpunga mrefu huko nje kwake, wala sio changamoto yoyote. Issue inakuja Yanga kupata replacement yake kwa haraka zaidi, kwa sababu timu tayari imeshasukwa na Miguel Gamondi, imechukua mataji msimu uliopita CAF, walifika robo finali CAF Champions League.
Ndio. Ndio. Yes.
Tangu miaka 25 iliyopita Yanga hajawahi kufika hatua hiyo ya makundi ya robo finali, kwa maana makundi ya CAF Champions League pamoja na robo finali.
Robo finali.
Wamefika makundi ya Confederation Cup, ila robo finali walienda muda mrefu sana kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika.
Miaka 25.
Kwa hiyo Young Africans Miguel Gamondi alivusha pale, Wakachukua taji la ligi kuu, wakachukua CRDB Federation, wakakosa ngao. Ngao ndio pekee walikosa, sio? Lakini angalia mataji yao yote waliyapata na mafanikio makubwa. Wachezaji wakubwa wamesalia, kina Stephane Aziz Ki, Pacome ameongeza mkataba, ilikuwa na mwaka mmoja bado hajaongeza, lakini alikuwa na tayari na mkataba. Djigui Diarra hadi 2027. Kwa hiyo project ya Yanga alikabidhiwa mikononi mwake, bana, naomba utufikishe nchi ya ahadi na tunakuamini wewe, tumekupa kila kitu, fanya kazi yako.
Yeah.
Issue sasa ni kwamba matokeo, kufungwa back to back kwa Yanga katika historia ya soka ni ya muda mrefu sana.
Imekuwa shida.
Yaani Yanga afungwe mechi iliyopita na mechi inayofuata kwa Yanga, mimi nilikuwa naona dalili kwamba Yanga watachana huyu kocha. Ilikuwa ni swala la muda tu. Issue sasa ni kumpata huyo kocha ambaye atakuja kuitengeneza au kuisuka Yanga, kuleta mwendelezo wa Yanga kwenye matokeo mazuri. Je, anaweza akaja na akafiti mapema?
Hakuna yoyote labda ambaye anasema unazo?
Tayari habari nazo bana, huku mambo fresh au na huku nako tumekata.
Uko vizuri?
Tuko vizuri. Habari iliyopo ni kwamba taarifa ninazo kwamba kuna kocha ambaye anakuja pale Yanga, na huyu ni Mwarabu pia, Mwalgeria.
Tuelezee taarifa.
Ni kocha ambaye ameshapita maeneo tofauti tofauti, anaitwa Khaireddine Madu.
Khairuddin Madu.
Lazima utamke Kiarabu kidogo, Khaireddine Madu.
Khairuddin Madu.
Khaireddine Madu anaingia pale ndani ya Young Africans. Taarifa ambazo zimepenyezewa mpaka sasa ndio kocha ambaye huenda akaenda kurithi mikoba ya Miguel Angel Gamondi.
Okay.
Na huyu ni kocha ambaye amepata mafanikio na CS Constantine pale Algeria. Alifundisha tangu 2024 ndio yupo pale pia mpaka sasa hivi.
Ndio hapo kundi moja na Simba.
Wao kundi moja na Simba.
Okay.
Sasa hivi anamalizia ngarambe yake MC Oran pale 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 Algeria. Lakini pia amefundisha, kwanza soka lake kabisa lilianza ES Setif.
Akiwa kama mchezaji, kama kocha.
Alianza, alikuwa kama kocha mwaka 2017, mwaka mmoja tu, lakini yeye ES Setif alianza 2013 hadi 2015.
Okay. Okay.
Baadaye akaenda hadi 2017 ndani ya ES Setif akipata mataji pale. Baadaye akaenda kule Misri, akaenda kufundisha Ismailia, ilikuwa ni mwaka 2018 pia. Lakini baadaye akaenda pale CS Constantine pale Algeria 2022 hadi 2023. Baadaye akaenda zake MC Oran pale 2023 24, alafu akapita tena CS Constantine. Kwa hiyo yeye anazunguka pale pale. Mafanikio yake huyu mwamba ameshawahi kuchukua Super Cup akiwa CS Constantine, kwa maana ni taji ambalo ni kubwa pale Algeria, lakini pia amechukua pia kombe la ligi akiwa pale CS Constantine. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonekana ana mafanikio lakini Uarabuni. Unajua unaweza ukafanikiwa Uarabuni alafu usifanikiwe kwenye ardhi ya Tanzania.
Sahihi.
Mfano mdogo ni kocha Abdelhak Benchikha ambaye yeye alifundisha vilabu kadhaa, amefundisha Usma Alger, lakini pia FAR Rabat. Kote huko kapita, mwamba alikuwa na mafanikio sana, na ndio kocha mwenye aliyeweza kuwa kocha bora barani Afrika kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwania tuzo bora ya kocha bora wa CAF. Mwamba alihusika kwenye top 3, kwa maana aliyochukua ni Aliou Cisse wa Senegal. Lakini ile ni kwa upande wa ngazi za timu za taifa. Kwa upande wa ngazi za vilabu, Abdelhak Benchikha ndo alikuwa top, ndo kocha namba 1, kwa maana alisalia pale peke yake, hakukuwepo na mtu yoyote ambaye anampa challenge. Lakini ametoka huko akashindwa kwenda kuivusha Simba. Kayatoka kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika MC Alger, lakini pia ashaye kuchukua huko RS Berkane. Lakini huyu mwamba alishindwa kuisogeza Simba, mwisho wa siku akaipeleka Simba nafasi ya tatu. Abdelhak Benchikha hakuna mtu ambaye aliamini, na ndio alikuwa kocha most paid, kocha ambaye analipwa zaidi pia Simba.
Kocha bora.
Lakini mwisho wa siku akashindwa kufanya chochote. So huwa inakuja kama bahati, kocha kutoka Uarabuni akaja akaklik na akafanya vizuri, lakini mara nyingi inakuwa ni wachache sana. Wamekuja kina Sven Vandenbroeck. Sven alikuja akafanikiwa, unaelewa alikuta Simba tayari imeshasukwa, alafu ina wachezaji wa maana sana.
Yes.
Lakini tangu Simba ianze kuparanganyika hakuna Mwarabu yote aliyoiweza Simba ile. Kila akija mafi shughuli, shughuli inakataa, sio? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, Khaireddine Madu ataiweza Young Africans kuitoa pale ilipo kuipeleka pale juu, ama Yanga inaweza kaanza kusuasua tukawatoa kwenye ramani ya ubingwa msimu huu, kwa sababu anapokuja kocha mpya anakuja kuinject mifumo upya, anakuja kubadilisha project na mifumo pia.
Yes. Anaanza upya?
Kama walikuwa wanatumia 4-2-3-1 anakuja kutumia 4-3-3, au anakuja kutumia 4-4-2 Diamond, au anakuja kutumia 4-5 sijui nini. Yaani lazima tu mambo yabadilike.
Sahihi.
Lakini pia lazima baadhi ya nyota itabidi waanze kusotea bench kutokana na aina yake ya football anayoitaka.
Okay.
Kama atakuwa anataka football ya kasi, na maana kina Chama tena ndio utakuwa unawasikia kwenye bomba. Na maana kina Stephane Aziz Ki tutaanza kuwasahau tena, maana Stefan sasa hivi naye anatembea uwanjani, mafi shughuli ni ngumu.
Mwamba amekuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Unamkuta klabu fulani, unamkuta kwenye backstage ball, unamkuta Superdome Masaki kwenye tuzo fulani zinatolewa.
Kwenye bodi. Sio kuona naye lakini.
Yaani yeye ameshageuka na yeye sasa hivi ni kiongozi pale Yanga. Stephane Aziz Ki amekuwa kama CEO. Yaani amekuwa kama Mbappe pale. Mbappe alipokuwa PSG alikuwa CEO.
Lakini uko kwenye sijui cheka tu kwenye manini.
Hautakiwi mchezaji kupata heka heka.
Huwa namuona akiwa na engineer lakini upo naye.
Sasa si ndio ushindwe kumcontrol mchezaji wako? Mambo mengine ya nje ya uwanja, mara umekutana na mabinti wa mjini hapa tena wanakuharibu kisaikolojia. Kwa hiyo kwangu mimi atakuja kusuka mfumo mpya. Na pia atakuja kutengeneza discipline ya hali ya juu kwa wachezaji. Na maana wale wachezaji wanaopenda kukaa nyumbani hawataki kukaa kambini, watarudi kambini.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna baadhi ya wachezaji wataumia kocha Gamondi kuondoka kwa sababu alikuwa anawapa uhuru.
Yes.
Kuna baadhi ya wachezaji watafurahi Gamondi kuondoka kwa sababu walikuwa hawapati nafasi ya kucheza. Mfano mchezaji kama Kibwana Shomari anafurahi sasa hivi. Gamondi kuondoka kwake ni furaha. Kina Faridi Musa watafurahi, kina Shua Boy watafurahi. Unaelewa vizuri eh?
Sahihi.
Kina Duke Abuya ambao ni wazuri hawapati nafasi pia mara moja moja wanapata watafurahi. Na wengine ambao walikuwa hawapati nafasi sasa wataanza kufurahi.
Right.
Ila wale wengine wanaopata nafasi kwa ajili ya upendeleo na hawana viwango bora uwanjani wataanza kununa.
Kina nani hao?
Chama ameanza kupendelewa, lakini Chama anamzidi nini Pacome? Eti Pacome kuna wakati anakaa benchi, Chama anacheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vitakuja kubadilishwa, Yanga ianze kuwa mpya, ianze kuwa ya moto, lakini ina gharama kubwa sana. Kufanya mapinduzi na kubadilisha kocha na kuleta kocha mpya ina gharama kubwa sana. Gharama kubwa ni kuanzia kwenye dressing room, kutengeneza wachezaji kisaikolojia, kuanza kushape mifumo, kushape pia wachezaji psychological na mambo kama hayo. So it needs time, lakini pia na kuwekeza nguvu na mali. So ni kocha mzuri, tusubiri kuona kama kweli Miguel Gamondi watamalizana naye mapema wakamfurusha, basi Khairuddin Madu huenda akaingia, sababu taarifa ambazo ninazo mpaka sasa.
Yes.
Kama itatokea taarifa mpya, kama kuna kocha mwingine atahitajika, nitawaambia, lakini ndio msimu ambao Yanga wanaweza akatetereka. Wanasema unapobadilisha kocha katikati ya msimu au mwanzoni mwa msimu, it's either ufaulu au ufeli.
Yes.
Lakini failure ni kubwa zaidi kuliko kufaulu.
Kufaulu.
Kwa nini? Kwa sababu wenzako tayari gari limechochea. Mfano Simba ambao wako nao kwenye ushindani wako pale top of the table. Tayari wao wameshajipata, kila mchezaji akiingia anamuonyesha Fadlu kile ambacho anakifanya. Fadlu mwenyewe ana enjoy sasa hivi wachezaji kile ambacho anakifanya uwanjani. Kila mchezaji aliyoko Simba amecheza. Kasoro tu David Kameta Duchu, lakini kina Omari kina nani wote wamepata nafasi. Hussein Kazi pengine ndo hajapata nafasi, lakini na mwenzake Duchu. Ila Yanga kuna baadhi ya nyota wameshajutia, wamekaa pale wamesugua benchi mwaka mzima hajacheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo gari la Simba limeshachochea. Wao wanahesabu sasa hivi hatua mbele, wewe ndio kwanza wanaanza kujenga timu. Na hili anguko ambalo linatokea Yanga Afrika kisha kuwatafuna Simba. Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea. Lakini kuiamini kwa Yanga ni ngumu kwa sababu ni timu ambayo tumeaminishwa mambo mengi makubwa.
Yes. Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje? Nje ya uwanja tumeaminishwa Yanga ni lidude kubwa kutokana na usajili wanaofanya na mambo mengine mengi. Wanaingia mikataba kila siku, wanakunywa supu, wanaweka mabango. Yaani wameshakuwa na heka nyingi nje ya uwanja kuliko uwanjani.
Sasa supu inaingia nini ndugu yangu?
Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga hii wasipoangalia msimu huu bingwa wanautema hivi hivi. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Yes.
Yaani msimu huu Yanga wanavyoenda, wasiposhtuka mapema, oya, huu bingwa unaondoka. Wachezaji wanatembea uwanjani. Yaani wachezaji unafungwa goli 3 Yanga na Tabora wao safiri kutoka Tabora Singida, alafu unaingia pale nani Manyoni, unaingia Dodoma, unakuja Morogoro, ndo unafika Dar es Salaam. Basi na hapo wametoka kucheza na Mashujaa, wamewafunga goli 1. Wameshatumia energy ya kutosha dhidi ya wale wa Jeda. Alafu wanakuja kucheza na Yanga Afrika, wamechoka. Wanafika Yanga nani Dar es Salaam tarehe 6 wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mechi. Tarehe 5 usiku ndo waliingia hapo. Maana walianza safari siku hiyo hiyo.
No.
Wamaliza tu mechi wakaingia kwenye gari hao. Na habari nilizonazo wale Tabora unawaona walikuwa hawajalipwa miezi 4 mishahara yao. Miezi 4 walikuwa hawajalamba mshahara.
No.
Tabora hao. Lakini wakaidiwa milioni 30 kwamba wakimfunga Yanga wanapata umate umate. Wachezaji wanaishi guest.
Aliahidi anatokea upande gani? Wa pili?
Hapana, kwa huko huko. Yaani wachezaji wa Tabora wengi wanatokea guest. Wamepanga magesti huko nini, hawaishi proper life. Hawaishi maisha mazuri, lakini wamekuja kuwashenyeta Yanga. Yanga ameshenyetwa vizuri kabisa chuma 3. Vizuri kabisa. Yuko nyumbani mjini hapa. Kwa hiyo hiyo inaanza kuwatoa taratibu kwenye reli. Na haya mambo huwa yanatokea. Kwa Yanga wasipokuwa makini, Huu msimu anaenda kutema ubingwa. Nimemaliza mimi.
Yes, ni Kheireddine Madoui, ni kocha ambaye anatajwa huenda akaja kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi kama Miguel Gamondi atapewa mkono wa kwaheri na klabu ya Young Africans. Friji Bovu ama David Pasco amezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans na amewaambia wasipokuwa makini basi ubingwa wanaweza wakautema. Lakini pia ametuahidi kama itakuja taarifa tofauti basi atakuja tena hapa Data Sports TV kutujuza kile ambacho kinaendelea. Imekuwa ni kawaida timu kumtaka kocha fulani, baadaye mambo yanabadilika na kuja kuwa kocha mwingine. Hata klabu ya Simba Sports Club walimleta Steven Mofere kutoka South Africa, lakini baadaye akabadilisha akamchukua David Fadlu. Kwa mengi zaidi hakikisha umesubscribe Data Sports TV. Asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba yao simu, wasiliana nao ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, David Pasco pamoja naye nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.